Habari za usiku huu mtazamaji wa Clouds TV. Nikukaribishe katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tukianza na habari Tanzania, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amezindua mwonekano mpya wa madereva wa pikipiki na bajaji wa mkoa wa Dar es Salaam na kuwataka madereva wote wa bodaboda kuhakikisha wanakuwa na sare kabla ya Januari mosi mwakani. James Liatu ametuandalia taarifa ifuatayo ambayo inasomwa na Tamimu Adamu.
Hawa ni madereva wa bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam wakiwa katika mwonekano mpya wa sare zao. Katika uzinduzi wa mwonekano mpya wa bodaboda na bajaji uliokwenda sambamba na uzinduzi wa chama cha wamiliki na waendesha bodaboda mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa huo anatoa agizo
kwamba lazima kila abiria na dereva wake wavae helmet. Manake ukisimamishwa ukaanza kusumbuliwa wakati umevaa helmet, huo ndio usumbufu ambao rais wetu hautaki.
Madereva hao wameeleza kero ya kukamatwa na askari wa usalama barabarani na kuomba kuruhusiwa kufanya biashara zao katikati ya mji, ambapo Makonda amewaeleza kuwa wataruhusiwa kuingia mjini endapo watakidhi vigezo.
Nisingependa sana kutumia nguvu ya jeshi la polisi. Hakuna sababu ya kushurutishwa kufanya jambo ambalo lina heri kwako mwenyewe. Tujitahidi tufanye kwa bidii zetu zote.
Na sisi tunataka tuiambie serikali na tuiombe pia, aliyetii asishurutishwe, aliyekaidi ndafanye nini? Sasa kama uko kwenye mfumo huu, anajua napatikana nyumbani kwa fulani, kwa nini akukimbize?
Baadhi ya madereva wa bodaboda wakaeleza namna sare hizo zitakavyowasaidia katika kazi yao.
Kwa fursa hizi ambazo Mheshimiwa Makonda amezifungua leo, nafikiri inatupa mwangaza kwa sisi kufanya kazi zetu kwa amani. Unaona, ukizingatia huku nyuma tulikotoka huwa tunanyanyasika sana.
Inahitajika kwamba afanye juhudi za kuangalia, kwa sababu askari polisi huwa wamechukua kama, kwa yani wamechukulia yani bodaboda kama ni kitega uchumi katika kututoza faini nyingine ambazo hazina sababu.
Kwa mujibu wa Makonda, utaangalia utaratibu wa kuhakikisha sare hizo zinatolewa bila malipo ili kuhakikisha kila dereva anakuwa na sare, ambapo mkoa wa Dar es Salaam una zaidi ya bodaboda 43,000 na vituo zaidi ya 1,000.